Kwa kukubali kuridhia kwamba mimi niwe mrithi wa kada mahiri madhubuti anayejulikana kama Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Dr. Nchimbi ana uzoefu mkubwa sana. Ameingia kwenye chama akiwa kijana mdogo, hata ukobwa wa shingo ulikuwa hujamtoka, na mpaka sasa ameendelea kuwa kada mwaminifu. Ninaona fahari kurithi kiti chake na kurithi kazi nzuri aliyoifanya kwa chama chetu. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Dr. Nchimbi amefanya kazi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa makamu mwenyekiti wawili wa Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara, na amefanya kazi kwa kushirikiana na secretariat yetu ambayo ina naibu makatibu wakuu, wakuu wa idara na ninyi wanachama wenzangu. Wanachama wa CCM ndiyo mtaji na rasilimali kubwa ya chama chetu. Kwa hiyo ninapenda kuchukua fursa hii kukupongezeni kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya chini ya viongozi wetu. Leo ndugu zangu, nilipokuwa nakuja hapa nilijua nakuja kukabidhiwa ofisi. Naibu katibu mkuu alinificha, hakuniambia kutakuwa na umati mkubwa hivi. Bila shaka mtaona hata miguu yangu ilikuwa baridi kutoka kwenye gari. CCM oye! Dodoma moto! Kujitokeza kwenu kwa wingi ni dalili nzuri kwa chama chetu, ni dalili nzuri kwa siku tunazoziendea kwa ajili ya kampeni na baadaye kukamata dola. Dodoma oye! Dodoma moto! Kwa upande wangu binafsi, kuja kama katibu mkuu wa CCM, na mnaona bado napata kigugumizi, katibu mkuu, kuja kwangu hapa kwa nafasi hii kwa kweli ni kutokana na ninyi mlivyonipa ushirikiano wakati wote nikiwa sekretari. Kuna kazi kadhaa tulizifanya pamoja. Kazi zile sina shaka zimechangia viongozi wetu kuamini naweza nikarejea tena. Nilifanya hapa secretariat, leo nimeona wenzangu wengi, nimeona wanangu wengi, nimeona ndugu zangu wengi hapa Dodoma. Ni ishara kubwa, ni ishara nzuri kwangu binafsi na kwa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hivyo kwa kweli leo hii ni siku ya kushukuru, kushukuru kwa imani tuliyopewa, kushukuru kwa kujitokeza kwenu na kuonesha kwamba tuko pamoja, tuko tayari kwa mapambano ya kukitetea chama chetu, kukipatia ushindi, kuhakikisha wagombea wetu, Mheshimiwa Rais na mgombea mwenza, wanapata ushindi mnono, na vile vile wagombea walioko hapa mkoani wa majimbo, wa viti maalum, wagombea madiwani, wote tuna imani tutaibuka kidedea. Hivyo nakutakieni kila la heri, na ninasema wazee wangu ambao leo mmenipa heshima hii kubwa, kunivika vazi hili, mmenipa mimi kwa kweli nyenzo muhimu, mmenipa baraka zenu ambazo tunazihitaji sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na katibu na uongozi wote wa mkoa kwa maandalizi haya mazuri. Kwa upande wa uongozi wa serikali, nimemuona ndugu yangu wajina wangu Mheshimiwa Rosemary Senyamule, sijui amesimama wapi.